Kwa majina naitwa Isa Juma Rashidi, ni afisa maendeleo kutoka kata ya Mwananyamala. Hapa leo tumekuja kuwahamasisha kina mama waweze kujiunga katika vikundi ili waweze kupata mkopo katika mikopo ambayo inatolewa na halmashauri. Na tunashukuru Mungu, Nyayo wametuunganisha na wananchi hawa, tumekuja tumetoa elimu, na kwa elimu hii tunaamini kwamba itakwenda kuwasaidia wamama hawa ili waweze kupata fursa hii iliyotangazwa na halmashauri. Wakina mama wakishapata mikopo hii wanapata faida nyingi sana, ikiwemo kipato chao kukua, kuendesha maisha yao na familia zao, kusomesha watoto zao, na vile vile mikopo hii inaweza ikasaidia hata jamii kwa sababu wanalipa kodi wanapokuwa wanafanya biashara mbalimbali kutokana na mkopo huu. Sisi kama serikali tumejipanga vizuri na kuweka prosesi zote hizo ni kwamba kuhakikisha kwamba mikopo inakuwa salama na inaenda kuwasaidia kweli wananchi. Wananchi wasifikiri kwamba prosesi hizi kuwa nyingi kwamba ni kuchelewesha mkopo. Hapana, ni kufanya uhakika wa mikopo hii kuwafikia wananchi na waweze kuitumia ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mikopo hii ni kwa wakina mama, kuna vijana, hata mabinti. Ikiwemo tu wawe na sifa zile zilizoainishwa na halmashauri, basi wanaweza kupata mkopo huu bila shaka. Mikopo hii sharti lake lazima kuwe na kikundi ambacho kikundi hiko kitasajiliwa na halmashauri. Kishasajiliwa basi kinaweza kupata mkopo, lakini sio kwa mtu mmoja mmoja. Upo utaratibu ambao unaweza ukaufuata ili kupata huu mkopo. Kwanza kabisa kikundi kinatakiwa kiwe na watu watano na kuendelea. Vile vile biashara lazima iwe moja ya kikundi. Vile vile watu hawa lazima watambulike kisheria, kwa maana ya kwamba kutoka katika maeneo yao wanayoishi. Vile vile kikundi hiki lazima kiwe na memba wa kikundi hiki lazima wawe na namba za NIDA na vitambulisho vya taifa ili waweze kutambulika. Vile vile kuna process kama katiba na muktasari ambao ni muhimu sana. Hivyo kikundi hiki kinaweza kikawa kimesajiliwa. Mikopo inatoka halmashauri. Wakina mama ambao hawajajitokeza katika fursa hii ya mkopo na wahamasisha waweze kujitokeza kwa sababu ina faida kubwa, wanaweza wakajikwamua kiuchumi.
Kwa jina naitwa Jamawia Abdalla kutoka soko la Kisiwani Mwananyamala. Leo tupo na kina mama kwa ajili ya kuhusiana na mikopo. Tumetembelewa leo na wageni. Tulikuwa tunaomba hii mikopo inaweza kutusaidia kukuza mitaji, kuweza kuendeleza kibiashara zetu. Faida ya mkopo ni kuweza kuleta maendeleo katika maisha yetu, kujikwamua kwenye uchumi. Mimi nahamasisha kina mama tuweze kuungana kwa pamoja katika hili, waje kwa wingi, tuweze kuchukua mkopo kuweza kujikwamua katika maisha yetu yaliko chini, tuweze kupanda juu kidogo. Serikali inachoishauri isiweke prosesi nyingi sana, na pia inachelewesha mno, yaani prosesi unatoa inakaa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Lilian Njau, ni Program Officer kutoka Nyayo Tanzania. Nyayo Tanzania ni taasisi binafsi, sio ya serikali na sio ya mali, niseme hela au malipizi. Ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala mazima ya kuwawezesha wanawake na wasichana kwenye masuala mazima ya kiuchumi na pia kuwasaidia katika ukatili wowote wa kijinsia inayotokea kwao. Mpaka sasa tumefikia wanawake 121. Unaweza wakatupata kwa njia za social media. Instagram tunatumia Nyayo Tanzania, sehemu nyingine ni LinkedIn tunatumia Nyayo Tanzania, sehemu nyingine ni Twitter na pia YouTube channel. Zote tunatumia Nyayo Tanzania. Unaweza kutupata huko au pia unaweza ukafika katika ofisi zetu, zipo maeneo ya Mwananyamala Victoria. Fursa hii kwao ni muhimu, maana wataweza kujikwamua wao kuanzia kiuchumi na hata kuwezesha maisha yao kuwa vyema.
Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana kwao, wachangamkie fursa. Kwanza kabisa elimu izidi kutolewa kwao, maana ni sehemu chache ambayo imefikiwa na hii elimu. Watu wachache wanajua kuhusiana na hii mikopo. Ndio wamejaribu kutangaza kama ni kwenye Taifa Habari ni wapi, lakini watu wengine hawana hivyo vitu, hizo habari zinakuwa ngumu kidogo kuwafikia. Kwa hiyo kama serikali wanatakiwa kuangalia njia mbadala ya kuweza kukutana nao.
Kwa majina naitwa Priska Bismarck, ni mwalimu wa mafunzo ya mikopo. Leo tulikuwa tunafanya shughuli ya kuwapa wamama jasiriamali mikudani semina ya mikopo. Changamoto zipo nyingi ambazo tunaweza kukutana nazo, kama vile tunaweza kwa wamama tukawa tukawahitaji waje katika mikopo, wakawa mama wale hawafiki kwa wakati na uitikio unakuwa ni mchache sana. Tunawashauri wachangamkie fursa za hii mikopo iliyotolewa na serikali. Kwa naomba serikali wafikie wamama wote, kwa sababu wengi semina hizo hawazipati na wengi hawajui hii mikopo inapatikana wapi. Naomba serikali wasaidie kuwapata mama mpaka waende mpaka vijijini ili wamama waelimike naye kuhusu hii mikopo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.